Moja kwa moja tuanze na taarifa ambazo tumekuandalia leo hii, na ni kwamba Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amekosoa vuguvugu la Azimio la Umoja na Muungano wa Kenya Kwanza kwa kutumia vita dhidi ya ufisadi kama ajenda ya kampeni zao. Akiongea katika kaunti ya Nyamira, Muturi alisema hakuna upande wowote unaweza kudai kuwa unapigana na upinzani zaidi kwa vile wanachama wote walifanya kazi pamoja serikalini kabla ya kutofautiana.
Ambako alikosoa mirengo inayoegemea kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto kwa kutumia mdahalo kuhusu ufisadi kwenye mikutano yao.
Leo tunasikia watu wanasema iko mirengo hii. Leo ukisikia wale wako kwa serikali wanasema wengine, na ni wale wamekuwa nao ati hao ni wezi. Wale wengine wako mrengo ule wengine marafiki zao wakiwaondokea ndio wanaanza kusema walikuwa wezi. Sasa kama mnajua hao wote ni wezi na mmekuwa mkikaa nao, si hata wewe uko katika grupu hiyo? Si muondokee Justin Muturi ambaye hana kashfa yoyote, eh? Ama namna gani watu wetu?
Muturi alisema chama cha Democratic kitakutana kujadili ikiwa watanufaika zaidi wakijiunga na mrengo wowote ule. Kwingineko, kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri anatarajiwa kutangaza mustakabali wa kisiasa wa chama hicho katika muda wa majuma mawili yajayo. Akiongea katika eneo la Umande, kaunti ya Laikipia, Kiunjuri alisema atafanya uamuzi huo baada ya kushauriana na Wakenya.
Na sisi mwelekeo wetu in the next 2 weeks mtajua mwelekeo ni wapi tunaelekea mbele, na tumeamua ni wapi, na tutakuwa na raia na tunaenda mbele.
Na huku kinyang'anyiro cha uchaguzi wa gavana katika kaunti ya Kitui kikishika kasi, Gavana Charity Ngilu amesema atatetea wadhifa wake. Ngilu alisema anahitaji muda zaidi kukamilisha miradi aliyoanzisha.
Na ndio nasema hapa nitaomba kiti ya ugavana wa Kitui, na pia nitaomba kiti kule juu tusaidie watu wale wataenda huko. Nitasaidia sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe rais wa Kenya.
Miongoni mwa wale walioeleza nia ya kugombea kiti hicho ni mtangulizi wa Ngilu Julius Malombe, aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo David Musila, balozi wa Kenya nchini Uganda Kiema Kilonzo na aliyekuwa naibu wa gavana kaunti ya Nairobi Jonathan Mweke. Gichuki Wachira, Kurunzi Mashinani.